Mchakato mzima wa tuzo za mziki wa mwaka huu ambazo ndio tunasema the Tanzania Music Awards 2014. Kuna madhumuni ambazo tutazisimamia ambayo tumehakikisha kwamba ni labda naweza kusema ni objectives zetu za mwaka huu, na kuna zile ambazo ni kuu na zingine ambazo zinakuwa secondary. Kwa kwanza tunahakikisha kwamba tuzo yetu itakuwa ni ya kuaminika, ambayo kunakuwa na credibility. Mara nyingi tunajua tuzo haiwezi kuisha bila zile changamoto za controversy, nani alishinda na nini. Lakini naona miaka imeshasogea kiasi ambacho sasa hivi tunaweza kusema kwamba wakati tunachagua hawa wanamuziki au wanajichagua, maanake wata apply, kuna sehemu nyingi ambazo tunaweza kupata data ya kusupport nomination yake au category. Hii ni kwa vitu vitatu vikuu, ambaye ya kwanza ni DSPs ambazo ni platforms kama Spotify, Apple Music, Audiomack, Boomplay na kadhalika. Kwa hiyo kama mtu akisema msanii X ndo msanii bora na alikuwa na nyimbo bora, yani haitakuwa ni mtu tu ambaye anafikiria au mwamko au ni social media inasema. Hapana, tunaangalia upande wa data vile vile. Kwa hiyo hiyo itawapa credibility, yani iwe inakuaminika na reliability ya kuaminika na kukubalika. Kwa hiyo hapo kwa kifupi tutatumia mostly data kwenye hizi awards vile vile, na baada ya hapo ndo tutaleta judges na watu wengine. Pia tuzo itakuwa na hadhi ya, naweza kusema wasanii wetu walipofikia na even juu yake. Tutaletea award show ambayo itakuwa na muonekano ambao unastahili, sio kuonekana tu hapa nchini lakini nje ya nchi vile vile. Kwa hiyo naweza kusema standards za tuzo zitaenda kwa ukubwa zaidi. Kama mnavyoona bana yetu ilivyokaa hapo ni mfano mkubwa wa look and feel ya TMA itavyoonekana mwaka huu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba standard ya award show itakuwa on a very top class. Ya nne ni kwamba kama chairman wetu alivyosema kwamba tuna celebrate muziki wetu. Kwa hiyo haitakuwa kwamba ni issue tu kwamba tuzo ndo zimefanyika wakati huo na itaendelea hapo hapo. Hapana, muziki wetu utakuwa celebrated hata nje ya nchi. Tuna mpango wa kuinvite international media ambao wataweza kucover story yetu ya muziki, na vile vile wakija hapa hapa tutakuwa na seminar nao wa kueleza muziki wetu wa Tanzania, genre zote kuanzia band, taarab, singeli, R&B, hip hop, bongo flavor. Kwa hiyo media ambayo tunategemea watakuja ni Billboard Publication, kuna pia Variety Publication, zote hizi ni international. Kuna OK Africa ambayo ina support pia African music, na ya mwisho ni Rolling Stone Africa ambao watakuja na wataweza kudocument information yetu yote. Na ya tano ambayo naweza kusema committee yetu we are very proud of ni kwamba tuzo hizi the international media ambayo ataicover ni MTV na BET. Yeah, kwa kweli that's a highlight. Kwa hiyo that means kwamba kuanzia tunapoanza kutangaza tuzo zetu ambazo zitafanyika, the nominations, washindi mpaka show itafanyika, itaonekana MTV Africa. That means kwamba itakuwa scheduled the whole of Africa na pia kwenye channel ya BET mchakato mzima. Na vile vile wameongeza kwenye sponsorship yao, kutakuwa kuna category 6 ambazo tutaweza kuannounce hizo category kwenye siku ambazo tuna launch, labda naweza kusema voting system. Lakini washindi 6 kwenye categories ambao wao walichagua wataweza kwenda ku attend tamasha la BET Awards ambayo inafanyika June, baada ya sisi kufanya tamasha yetu June 25th, ambao wataweza ku attend the award, wata attend pre-party, post-party, na wataweza kujumuika na wasanii wa Afrika pia ambao wameweza kuwa nominated kwenye the Music Awards. Na kwenye pre-party pia kutakuwa kuna different performances ambao pia wasanii wataweza kuperform vile vile. Kwa hiyo hiyo ilikuwa madhumuni yetu, naweza kusema makuu. Secondary ni vile vile kutangaza Tanzania, sehemu yetu. Tutakuwa na huge support kutoka Tanzanian Tourism Board TTB, ambaye vile vile kwenye hizi nominations, kwenye awards nzima tutaweza ku highlight, tutaweza kusema destination, attractive destinations za Tanzania. Kukuza vipaji ambavyo tunasema create economy growth, kukuza vipaji, kuendelea kukuza vipaji hapa Tanzania kwa kufanya seminars tofauti tofauti ambazo tutaweza kuwa nazo kuweza kueleza wasanii na stakeholders wengine ambao wataweza kuja kwenye kutuungana na sisi kwenye MTV, vitu gani wanaweza kufanya kuongeza, naweza kusema, ujuzi kwenye kazi zao. Kutakuwa kuna Global Youth Impact ambayo kwenye hiyo ni kuhamasisha na kuwapa moyo vijana wengine ambao wanataka kuingia kwenye hii sekta waweze kuelewa kabisa tuzo ni sehemu nyingine ya maisha yao, wanaweza kupata kipaji, kipato na kuendelea kwenye maisha yao. Inaelekea kwamba ni sehemu ambayo inaeleka. Maana unajua wazazi wetu saa nyingine ukiambia muziki inakuwa issue nyingine. Na ya mwisho, lasting economy impact na legacy. Lasting economy, tutakuwa kuna workshops. Tukishamaliza TMA tutakuwa na mwendelezo ambao kutakuwa kuna workshop na seminars ambayo ni naweza kusema organizations tofauti tofauti ambao wataweza kuja waweze kutoa hizi seminars kwa watu wote ambao wako kwenye entertainment sector. Kwa hiyo sio labda tuseme wanamuziki, itakuwa ni producers, songwriters na watu wote ambao wataweza kukuza kipaji cha muziki. Na mwisho kabisa ni kuendeleza legacy. Tunapoianza hapa tunategemea in the next labda tuseme Dr. Mapana ni miaka 3 au 2 tuwe kwenye the same caliber, wakiwa wanataja MTV Music Awards, Trace Music Awards, Tanzania Music Awards iwepo pale, tutakuwa kwenye hadhi hiyo. Kwa hizo ndo area zetu ambazo ndo tumejipanga na objectives zetu za kukamilisha. Na mwisho kabisa, kabla sijamuita Natasha aelezee mchakato mzima, ningetaka kuwachezea clip ya confirmation ya Vice President wa MTV akitangaza na kuconfirm sponsorship yao kwenye Tanzania Music Awards.
Hello everybody. BET and MTV Base are excited to be the official media partner of the Tanzania Music Awards. This is very much part of our ongoing vision to celebrate, elevate, and showcase the power of music, the power of creativity, and pop culture to inspire young Africans. As Paramount, we remain committed to partnerships that continue to spotlight African pop culture and talent on the global stage.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.